Allee warri guddaa.
Mimi ni mkazi wa Maikona. Mimi ni mfugaji wa ngamia katika eneo la Tuludimtu. Ngamia wameambukizwa ugonjwa usiojulikana kwa wiki moja uliopita. Tumepoteza ngamia tatu kwa wiki moja. Ngamia 10 wengine wameonyesha dalili ya ugonjwa huo. Hata sasa kuna ngamia kama tatu hivi wengine tumeacha kwa boma. Hatujui dawa mwafaka ya kuwatibu ngamia hao na hatujapata usaidizi wowote kutoka serikali. Lakini ngamia wetu wanaendelea kufa.
Warri guddoo kan mul'ifachuu jira.
Ndicho kilio cha wafugaji katika kaunti ya Marsabit. Ngamia katika maeneo kadhaa hapa jimboni wameathirika na ugonjwa wa mafua na kuonyesha dalili nyingine ambazo wakazi wanaeleza sintofahamu kuzihusu. Karibu katika makala ya hofu ya MERS-CoV kwa wafugaji wa Marsabit. Mimi ni Jilodida.
Saizi katika Marsabit kuna kitu inaitwa MERS-CoV that is affecting our camels.
Ammoo gaalii nurraa sadii amma kanallee kadu'a taa'u moona jira. Kafayyaan kam dhibiilleen gaal karibu sadii.
Ngamia kuna corona. Mimi na wengine wanaweka wasiwasi kwa sababu hii ngamia ndio tunakula nyama yake, ndio maziwa, ndio tunauza.
Visa vya ngamia kufariki katika jimbo la Marsabit vimeripotiwa tangu mwezi Januari mwaka huu baada ya mlipuko wa virusi vya MERS-CoV, kwa Kiingereza Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus, virusi vinavyoaminika kuwa na uhusiano wa kifamilia na virusi vya korona ambavyo kwa sasa vimetikisa dunia mzima. Serikali ya kaunti ilitangaza kuwa familia ya virusi vya korona kwa jina MERS-CoV vilipatikana katika kaunti hii, japo wizara ya afya ilidinda kutoa mwanga zaidi kwa madai kuwa bado wanafanya utafiti kuhusu ugonjwa huo kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Washington kutoka Marekani.
The study on MERS-CoV is done by Washington State University in collaborating with the Department of Veterinary in the county. And this research is being done in camels in Marsabit, and it's already indicating presence of this virus here. Because this thing is in phases, first it goes from animals, then it goes to human at the hospital level to observe maybe any antibodies against that virus in humans, strain that we are being told. But we cannot again say that we are so far from the risk. We have a lot of zoonotic diseases. This virus itself is one of the zoonotic agents that can easily transmit disease between animals and humans. So we really want a lot of government attention on animal health at this time.
Ripoti zinaeleza kuwa virusi hivyo vinaweza kusambaa kutoka kwa mifugo hadi kwa binadamu, madai ambayo imewapa wasiwasi wafugaji katika kaunti ya Marsabit, hususan wa ngamia. Wadau pia wameeleza kuwa vita dhidi ya virusi vya korona vimepewa kipaumbele na Wizara ya Afya, huku hatari inayowakodolea macho wafugaji ikionekana kupuuzwa.
Watu wengi wanaangazia tu labda afya ya binadamu katika hospitali na huenda tusahau afya ya mifugo yetu. Saizi tunapata ripoti katika Marsabit ya ugonjwa kuzuka katika ngamia, ngamia kupata homa, cough, camel cough, camel calves dying in different areas. Actually, we have been doing surveillance and our surveillance has been indicating likely outbreaks of disease because of weather. Now it's the right time, as much as we are now under this menace of COVID-19, we must also look at our economy so that we will not lose a lot.
Ugonjwa huo umeripotiwa kuathiri mifugo katika maeneo kadhaa yakiwemo Badahuri, Bubisa, Burgabo, Yagalbo, Yagara, Tuludimtu na Mekona katika kaunti ndogo ya Nodor na vilevile hivi majuzi maeneo ya Watiti na Nana katika kaunti ndogo ya Moyale. Mifugo iliyoathirika zaidi ni ngamia, kwani wafugaji kwa sasa wamekadiria hasara kubwa, ikizingatiwa kuwa ngamia ndio kitega uchumi pekee haswa katika eneo bunge la Nodor na Laisamis. Aidha, suala la umbali wa mji wa Marsabit ambapo uratibu wa huduma za wafugaji hutolewa pia limetajwa kama changamoto kuu kwa wafugaji hao.
Hii area hii Marsabit County ni kubwa sana. Saa zingine mali hizi mifugo iko mbali na hata advisors wa wale wa animal assistant anaishi huko huko mbali. Kwa hivyo changamoto moja ni extension officers. Tena siku hizi challenges moja, sisi bado fika stage ya down Kenya ya livestock veterinary wanasema the veterinary services imekuwa privatized, lakini sisi bado fika hiyo stage. We are very far from that. I'm very sorry and very unfortunate.
Kulingana na Tumal Orto, mkazi wa Mekona na mfugaji wa ngamia, ni kuwa ngamia wameonyesha dalili za kukohoa, mafua na makamasi na pia uvimbe shingoni kabla ya dalili hizo kuzidi na kusababisha ngamia kufa. Kati ya wafugaji tuliozungumza nao ni kwamba ugonjwa huo umesambaa kwa kasi na kitendawili kwao ni kuwa dalili hizo zinatofautiana, wengi wakisema kuwa wanaoathirika zaidi ni watoto wa ngamia wanaojulikana kama nirigi.
Mimi nataka kuona ya kwamba wale wanafanya research watoke huko, ama ni Marsabit ama ni wapi, watoke waende kwa wafugaji wafanye utafiti yao, right going, not roadside research. Hatutaki unakuja kwa town unauliza mzee ngamia uko namna gani? Hapana, hiyo let them go ile sehemu zime affected, do thorough research, one on one research. Otherwise hii maneno kusema corona without confirmation, it is scaring the farmers because you are trying to interfere with the livelihood ya mtu, ya kusema ya kuharibia soko ya mifugo yako.
Viyeyushi, barakoa, kukaa umbali wa mita 1 au zaidi na maagizo mengine ya Wizara ya Afya kuhusu kukabili kusambaa kwa virusi vya korona vimesalia kuwa historia magazetini, redioni na gumzo la mitaani kwa wafugaji. Wamesema kuwa wamepokea habari kuhusu virusi vya korona, ila imekuwa vigumu kwao kuzingatia maagizo hayo kwani mazingira wanayoishi hayawaruhusu. Sasa wamesema ujio wa MERS-CoV umefanya hali ya maisha kuwa ngumu zaidi kwa wafugaji wa hapa jimboni.
Kitu inaitwa sanitizer, hiyo ni hakuna, that's another story. Alafu kuweka mask hapa ni joto, sijui mtu akijaribu kuweka hiyo mask atasuffocate, sababu jua ni kali, temperature ni zaidi. Watu wamesikia na najua hiyo habari, lakini water's not with them, sanitizer is not with them, hiyo barakoa is not with them. Sometimes hata sabuni ya kuoga na mkono ni ngumu.
Pamoja na hayo, kumekuwa na lalama kutoka kwa wafugaji wa ng'ombe katika eneo la Badahuri wakidai kuwa ng'ombe wanaugua ugonjwa wa ngozi ambao wataalamu waliutaja kama ugonjwa wa mapele ngozi, yani lumpy skin disease. Baadhi ya athari za ugonjwa wa mapele ngozi lumpy skin disease LSD imetajwa kuwa hasara za kiuchumi, hasa kutokana na kushuka kwa bei ya ngozi, kupunguza uzalishaji wa maziwa, utatiza ukuaji wa mifugo, kuavya mimba na pia kupelekea kifo. Ugonjwa huu pia huenezwa na virusi wajulikanayo kwa jina la kitaalamu kama lumpy skin disease virus waliopo kwenye familia ya Poxviridae. Wizara ya Kilimo na Ufugaji katika kaunti ya Marsabit imethibitisha kuwa ugonjwa huo umeathiri mifugo jimboni, haswa katika kaunti ndogo za Laisamis, Nodor na Moyale.
But Dauri, especially cattle, are suffering a disease, an infectious disease that can easily affect the whole of this country if it's not controlled, if it is not controlled through, let's say, quarantine. What's called lumpy skin disease, LSD. In Laisamis, likewise, there are reports. Actually, we have been doing surveillance, and our surveillance has been indicating likely outbreaks of disease because of weather. In Laisamis, just recently, we suffered a lot and we lost a lot of sheep and goat to, especially goats, to what's called CCPP, caprine pleuropneumonia. In Moyale, we have got a lot of parasite-induced or parasite vector-borne diseases, what's called anaplasmosis. It's the same way in Dukana, all these places.
Kufikia hapo sina la ziada msikilizaji. Mimi ni msimulizi wako Jilodida, hadi wakati mwingine, kwa heri.